Unajua wakati mwingine miaka inaposonga mtu hakuli sana.
Yeah.
Hmm?
Hata mimi sikuli sana.
Hata watu wenye unaona na matumbo kubwa, si kukula ati wanakula ndio hiyo matumbo ifure.
Hata mimi sikuli sana.
Ukuli unakula. Unakula.
Lakini mtu akikuona atasema huyu anakula sufuria tatu.
Mwenye elewi atasema huyu anakula kuku mzima. Judge.
Katumeka kwa kichwa na konga na nyundo hapa.
Bas.
Na ikuangi nyundo tena, msininukuu vibaya, kitu kama nyundo.
Sasa hiyo ndio kazi. Bas.
Umeamua kesi.
Nimeamua kesi ama navunja kalamu. Bas.
Unavunjanga kalamu. Hapo ni vizuri kuwa tu hapo ninauza kalamu akivunja na
Amen. Unauzia unauliza avunje mingi siku hiyo sana.
kasirika vunja 20.
Amen. Amen, amen.
Usisahau kusalimia mke wako ana mama mzazi.
Na mke wangu.
Sitaki vita hapa. Mimi sitaki vita mjumbe.
Muite umuonye. Umuite muonye.
Mwambie kama ni hiyo hapa hata usikanyake.
Hapa usikanyage. Kwa sababu Biblia imetuamuru tuwakemee. Mkemee. Kemee. Mwambie kama ni wewe unafanya ile mambo na siku unapatikana paradise ama wapi unafanya sigurume.
Aha. Vizuri sana. Mpenzi mtazamaji, ni kwa mara nyingine tena tu kwa sababu ya furaha tu na ulinzi wake Mwenyezi Mungu siku ya leo ndani ya studio tumeweza kupatika tu, ni kupatika kwa sababu imempendeza Mwenyezi Mungu kuwa tena na mchungaji Paul Njoroge Karanja. Mchungaji, karibu na tufungulie kwa maombi.
Asante sana mtangazaji, acha tumshukuru Mungu. Baba Mwenyezi Mungu, Mungu mtakatifu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, tunalitukuza tena jina lako kwa mchana wa leo Baba, ambaye umekuwa ni mchana wa baraka. Tunasema upate kuendeshana pamoja nasi tunapoingia katika studio za LJ Media, mambo yote ambayo tunaenda kuongea kwa sababu ya wapendwa wako ambayo huwa wanatutazama yakawe baraka. Mungu, tunakuomba uturehemu makosa yetu ya kuona, kusikia na hata kutamani, tunaziweka chini ya msalaba wako Yesu Kristo, ili tunapoanza kipindi, Jehova Mungu wetu, ututumikie kama jinsi utakavyotaka, katika jina lako safi la Yesu Kristo tunaomba yote tukiamini.
Amen.
Amen.
Mchungaji, kwa kutujulisha tu kanisa na majina yako itakuwa ni vizuri.
Kwa majina naitwa Pastor Paul Njoroge Karanja. Na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nahubiri na kanisa la Pentecost Holiness Church katika mtaa wa Huruma katika mji wa Eldoret, Home of Champion. Nasema karibuni sana kwa mjadala wa siku ya leo.
Vizuri sana. Mpenzi mtazamaji, ikiwa tu ni mara yako ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ama kama kawaida huwa unatufuatilia tu katika mtandao wakati unaandika tu kwa YouTube unaandika Dr. LJ Media na huwa unatupata tu na kutufuatilia. Kumbuka unaandika Dr. LJ in full. Kuna wengine huwa wanaandika kwa style ingine alafu wanasema hawatupati, lakini unaandika Dr. in full, Dr.
Amen.
LJ Media na utakuwa unatupata tu vizuri sana ukiwa pale nyumbani.
Media.
Niko na wingi wa matumaini ya kwamba kulingana na maswali ambayo huwa mnaleta mahala hapa, tunajua ya kwamba mnatufuatilia na maoni yenu imekuwa tu ya msaada kwetu sana.
Amen.
Tunawapongeza tu sana.
Amen.
Wale wote ambao wanaendelea kutufuatilia tu pale. Kuna marafiki wengi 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 sana. Mchungaji, hatuwezi tukawataja wote tukamaliza wote, tuwezi tukawamaliza, lakini tunasema tu Mungu aendelee kuwabariki.
Tuwezi wataja wote. Mungu awabariki na wapee fedha za kutuona, wazidi kutuona tu.
Sio jambo la rahisi na si kawaida na si lazima.
Amen. Amen.
Unajua hatuwezi tukakulazimisha pale kukaa pale na kusikiza tunasema gani, tunasema yapi, mjadala gani ambao tuko nao, si lazima. Lakini ukumbuke ya kwamba ni Mungu ndiye anakujalia tu kwa kuweza kufanya hivyo na kutufuatilia tu, na sisi tutahakikisha ya kwamba mjadala ambayo tunaweza kuleta hapa itakuwa ya manufaa kwako na utakuwa tu unafaidika.
Amen.
Kama ni mara yako tu tena ya kwanza, huwa tunajibu maswali, wachungaji huwa wanajibu maswali ambayo huwa inawasilishwa mahala hapa na inakuwa tu ni vizuri. Mchungaji, labda mtazamaji anauliza naye ni nani kwa jina? Mimi ni mwana wa Enoch. Ukiniita tu mwana wa Enoch, Hautakuwa umekosea, utakuwa umesema vizuri sana, na mchungaji naye amesema kwa majina yake tu hapo yeye mwenyewe akiwa mchungaji Paul Njoroge Karanja kutoka kanisa ya PHC.
Amen. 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 Amen.
Vizuri sana mchungaji, ni vizuri sana wakati Mungu anakutumia kushughulikia kondoo zake, inakuwa ni vizuri sana.
Amen. Ni vizuri, ni vizuri kwa sababu kupewa kondoo ni Mungu sio njia, sio kitu ya kawaida.
Mm. Mm. Yeah.
Ni kitu tu Mungu anakurumia na anakuletea kondoo ambazo utalisha neno lake na unazidi kukua naye Mungu anawatumia kulingana vile nayo unavyowapea chakula yake.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Amen.
Inakuwa ni vizuri sana.
Ni vizuri.
Mm.
Amen.
Mchungaji, watu wengine saa ingine wao huwa tunatembea pale, unasikia mtu anasema mchungaji wetu ni mkali sana, mchungaji wetu labda hamwezi pika naye story mkacheka mkaongea. Hiyo labda mnafunzwa hivyo ama ni tabia tu ya mtu? Watu wengi wanasema ai, mchungaji fulani ni mkali, ai. Huwa inafanyika namna gani?
Najua inategemea na malezi yako na labda kwenye umetoka.
Mm. Mm.
Najua mambo mengine yanafuatilia labda familia na wewe vile na wewe mahali ulilelewa.
Mm-hmm. Mm.
Kwa mfano, kuna watu wanapenda watu sana, kusalamia watu, yaani asikiagi vizuri kama hajasalamia hata kondoo zake na mikono, labda wakumbatie.
Mm.
Lile ni jambo tu tuseme linatokana na malezi yako na wewe mwenyewe vile wewe ujichukulia.
Mm-hmm. Mm. Malezi tu. Mm.
Kwa sababu nataka kusema hivi, kuna wengine nao Mungu akiwabariki nao wanaanza kuona washirika sio kama watu.
Uh-huh.
Labda sasa anaanza kuona wenye wako na pesa ndio anawafuatilia. Labda akisikia huyo ni mgonjwa, hata siku hiyo ibada itaendeshwa ifupishwe sana ili aende amuone.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Lakini labda mwenye hana kitu hiyo, hata kusemekana hajakuja sande mbili tatu, hana shughuli na yeye.
Mm.
Kwa hivyo mambo mengine yanachangia.
Mm.
Yes.
Mchungaji, kuna mambo ingine huwa inafanyika kwa kanisa na wakati washiriki wanataka kuiongelea inaonekana kama wanatetewa sana wale ambao wanakosa na wako kama na mali kwa kanisa, mpaka mnaona ya kwamba tukiondoa huyu kanisa litaanguka kwa sababu ya mchango yake.
Ehe. Ehe.
Jambo kama hilo mchungaji, unaweza lishughulikia namna gani, ama umewahi patana na jambo kama hili ama ni mambo ya watu tu?
Lile jambo liko, acha nikuambie.
Mm.
Na wakati mmoja naambiaga washiriki wangu ama kondoo zangu, tutakapomjua Mungu ni nani, hatutaangalia mwanadamu, sababu neno la Mungu linasema mtumainiaye mwanadamu amelaaniwa.
Mm. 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 Ati hawezi ondolewa kwa sababu sadaka itarudi chini.
Wacha nikuambie, wakati mmoja Yesu alifunza mahali katika Biblia, na watu walisema hivi, tunataka uwe mfalme wetu, na Yesu alikataa.
Mm. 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 Watu walitaka Yesu akuwe mfalme.
Watu walitaka Yesu akuwe mfalme wao.
Mm.
Yesu alikataa akawaambia, mimi hiyo sio kazi yenye niliitiwa, mimi sio mfalme wa hii dunia, kuna mahali nimeitiwa ufalme.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hivyo nataka kusema hivi, kuna watu wengi makanisani, especially tuseme wachungaji kama mimi, wengine wako daraja ya juu, na kuna makosa huwa tunafanya.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Nataka kujikosoa hata mimi ni mchungaji.
Mm-hmm.
Tunapoangalia watu, labda mtu ameingia katika kanisa lako hujawahi muona, labda amekuja amesimamisha pale Prado, labda amekuja na Harrier na gari ya nguvu amesimamisha kwako, amekuja kanisa lako.
Mm.
Ule mtu utaona amekaribishwa. Kukaribisha si mbaya, lakini usimpe nafasi kuanza kumuinua pale madhabahuni.
Mm. Mm.
Hatujaitwa tuinue mtu madhabahu. Madhabahu ni ya kuinua mtu, ni ya kuinua neno la Mungu na kumuinua Mungu. Kwa hivyo unaweza pata kanisa zingine, kwa sababu niliingia lile kanisa na mimi wameona nimevaa masuti mazuri, suti mzuri, nimetoa kitambi, niko na kiara.
Mm.
Kwa hivyo utapata hata pale mbele utapelekwa karibu na madhabahu, hata wengine watakuchukua kuweke pale madhabahuni na wajui ama wewe ni pastor ama wewe ni nani. Si vizuri, si vizuri.
Uh-huh.
Mtu unapomuona wacha akae na wale watu wengine, hata kama atapewa mahali special.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Unajua naye mili inatufanya labda tunaonekana tuko special, mupatie akae mahali yake pazuri, sijakataa, lakini si kumuinua.
Mm. Eh. Mm-hmm.
Sasa vile amekuja Sunday ya mbele, Sunday ya pili, unasikia ati sasa huyu ndio atakuwa mzee wa kanisa, na hata huyu mtu mjui, huyu mtu tu mnamuona na gari, amjui historia yake.
Eh, aha. Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo mambo mengine lazima unayakalia chini kama mchungaji.
Mm. Mpaka waumini wengine wanaanza kusema Ai, watu, mtu amekuja tu hata hajajulikana, hata hajui tulianzia wapi.
Mtu amekuja juzi hajajulikana, hata hajui
Unajua kuna wale waumini ambao walianza na kanisa, walianza wakikaa chini, wakikaa chini kwa vumbi, wakichora chini.
walianza na kanisa na kujitolea na maombi. Kwa flow, kwa flow.
Sasa mtu amekuja tu kwa kanisa, imewekwa hivi, imewekwa viketi, ndiye anaanza kukula matunda.
Iko na viketi, ndio amekuja
Jambo kama hilo mchungaji unasema si nzuri.
si vizuri. Wacheni niwaambie wewe ndugu ambaye unatutazama, kama wewe ni mchungaji, mtu yoyote anapokuja kanisa lako, kama wewe ni mchungaji, hata kama anafanana namna gani, si vizuri mkaribishe katika madhabahu yako pale juu.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Wacha huyo mtu akae chini, mzoeane naye, uanze kumuuliza mambo yake polepole mpaka afunue, mpaka afike, umtambue kwanza.
Mm. Umtambue kwanza, mtambue kwanza.
Ndipo na tena sio vizuri nakimbilia kila mtu kwa sababu ati amekuja kanisa anapewa cheo.
Mm. Mm.
Daudi aliambiwa wewe huwezi nijengea madhabahu ni Mungu, kwa sababu alikuwa amemwaga damu.
Vizuri sana. Mm.
Kwa hivyo kuna mambo mengine watu wakija kanisani sio mambo ya kukimbilia mtu kwa sababu amekuja na gari, ni mtu ametoa utambi yako na kiara, ati sasa huyo atafanywa awe chini ya pastor, yeye ndio atakuwa mdogo yake.
Mm. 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 Mm.
Mambo mengine ni ya kukaa na mtu.
Tunaona kama hiyo inaua washiriki, inaua watu wa Mungu.
Inaua washiriki sana, mioyo ya washiriki.
Mm.
Huyo mtu inatakikana kama ni kukuja, mkaribisheni mizuri, mpeeni atoe ushuhuda, kama ameokoka aseme ameokoka.
Mm. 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 Mm.
We pastor, wakati watu labda wanaweza toka, mwambie abakie nyuma. Kama muko na ofisi, endeni ofisi na yeye mkae chini, umuulize mambo yake, kwenye ametoka, hali yake, mambo kama yale, na wewe iko kitu utatoka naye mahali pale.
Mm.
Kama ako serious, labda anataka kujiunga na nyinyi, mtaendelea tu kumjuaga pole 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 pole,
Mm. Mufate procedure yenye inatakikana.
mpaka umjue in and out.
Mm.
Na sasa kulingana vile miaka itaendelea, labda inaweza fika mahali mumchague labda akiwa kiongozi mahali fulani, ionekane.
Mm. Mm. Yaani ionekane imekuwa tu uamuzi mzuri, si ati mm.
Lakini kuna watu tuseme ni warafi, watu warafi, kwa sababu umeona huyu mtu amekuja sasa, hata unataka msifu mbele ya washirika wako vile alivyo mzuri, vile yako na sasa yale mambo hatujaitwa kusifu mtu hii dunia.
Mm. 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 Mhm.
Hii dunia tumeitwa tumsifu Mungu peke yake. Na ndiposa nasema amtegemeaye mwanadamu huyo amelaaniwa. Hapana tegemea mtu kwa sababu amekuja kanisani ati yako na magari makubwa, yeye ndio anatoa fungu kubwa ya kanisa. Sasa hata huyo akifanya dhambi ati huyo hawezi fukuzwa. Na ndio munishi aliimba wimbo mwingine ati kuna watu wengine makanisa, mtu akifanya makosa hiyo sio dhambi, kwa sababu yule mtu anatoa pesa mingi.
Mm.
Huyo mtu hata akioa mama wengi, hata akioa wake wengi kama Suleimani, huyo hawezi fukuzwa kanisa.
Aha. Hapo sasa. Hapo sasa. Hapo sasa. Eh. Na ni makosa.
Huyo mtu mwenye anatoa shilingi 20,000 fungu la 10 hata milioni 1, sasa huyo atafukuzwa kanisa?
Mm. Mm.
Wacha kuangalia pesa.
Utamfukuza aje? Mm.
My friend, wewe ndio utaulizwa huyo mtu.
Huyu mtu mchungaji unasema afukuzwe tu.
Sisi kama ni makosa imepatikana, ambio hii ni makosa.
Ambiwa akikataa kuja akatae.
Ambio makosa. Biblia inasema mfalme mmoja alikufa kwa sababu ya dhambi zake.
Mm.
Kwa sababu ya nini? Alikataa kutii neno la Mungu. Na mimi nasemaga hivi, dhambi tuite dhambi, nuru tuite nuru. Kwa sababu wakati unapofanya ati mtu kwa sababu amekuja kanisani ni mtu mzuri, ni mtu mnene, ati mtu ako na pesa, na kuambie labda ameoa wanawake 5, ni vizuri kama mchungaji mkaishe chini umwambie sisi kama ni kanisa letu hatuoi wanawake 5 kwa sababu ya hii na hii. Unamwambie Suleimani alioa wanawake 700,000. Na wale wanawake vile alioa, wale wanawake ndio lituma Suleimani aingie katika shida. Wale wanawake wakatuma ombeshwe miungu za wale wadada ambaye alioa.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na alikuwa tena na wengine wa kando 300. Kwa hivyo ni vizuri muelezee hatari za kuwa wanawake wengi. Na unapooa wanawake wengi, jua sasa umeleta vita katika maisha yako. Kwa sababu sasa mmoja atakupenda kuliko ule mwingine.
Eh? Mm.
Na utapata sasa ataamua hata kama ni kwa waganga ataenda. Na akishaenda kwa waganga, ndugu yangu, utafanyiwa mambo, utakalio chapati.
Mm. Unamaanisha ndio maana wachungaji huwa mnasisitiza mtu awe na mke mmoja.
Mtu hata Biblia imeamua mtu akuwe na mke mmoja.
Mm.
Mtu yote anafanya kazi ya Mungu anakuwa na mke mmoja, hata kama ni shemasi.
Mm.
Hata kama wewe unafanya kazi yoyote ya kanisa, Hata deacon akuwe mtu wa mke mmoja.
Wanasema na deacon Na deacon au wa mke mmoja.
Kwa sababu unapooa wake wawili, wale wake wawili, kuna mmoja labda ataonaga labda umeenda kwa huyu mwingine siku mingi, kwake uendi. Na kwa sababu ya ile uchungu ya wanawake wanakuwaga naye, kama iko mganga anajua atakuendea kwa waganga na itabadilisha maisha yako.
Oho.
Suleimani hata si waganga aliendewa. Suleimani alibadilishwa tu ni miungu, kwa sababu wale wanawake alioa, kila mwanamke ambaye alikuwa anaoa alikuwa anakuja na miungu yake. Akioa huyu anakuja na miungu wake. Dakika ya mwisho Suleimani aliombeshwa hizo miungu na akatoka katika wema wa Mungu.
Kwa hivyo mchungaji unasema kama mtu anakuja kwa kanisa na yeye ni tajiri au anatoa pesa mingi fungu, kama amekosa unamwambia haya ni makosa.
Unamwambia makosa. Na ndiposa watu waliambiaga Yesu, wewe unanenaga vizuri sana na uogopagi mtu mkubwa. Kama ni kosa anasema ni kosa. Kwa sababu wakati unaficha makosa, ule mtu atazidi kufanya. Na unajua kuna watu wengine wanaweza kuja kanisani na haribu lile kanisa. Hapa unapata kanisa limejaa washarati lile kanisa, kwa sababu utakagi kuambia watu usharati ni mbaya.
Aha.
Ni mbaya. Kama mtu ni msharati, mwambie usharati ni mbaya, na washarati hawataona ufalme wa Mungu.
Umuite, umuonye, mwambie kama ni hiyo hapa hata usikanyake.
Umuite, muonye hapa, usikanyage, kwa sababu Biblia imetuamuru tuwakemee. Mkemee. Kemee. Mwambie kama ni wewe unafanya ile mambo, nasikia unapatikana paradise ama wapi, unafanya usharati kanisani, usikanyage.
Aha.
Usikanyage hapa, tafuta kanisa lingine labda lenye wanafanya usharati watakubali, enda huko. Lakini hapa katika nyumba ya Mungu hatutaki usharati. Kama Yesu mwenyewe alipata watu wanauza katika nyumba ya Mungu, au si usharati walifanya? Walikuwa wanauza mali zao. Walikuwa wamefanya nyumba ya Mungu kuwa biashara. Wanauza mikate, wanauza samaki. Yesu alipoingia alibirigisha zile meza.
Yaani hao watu walikuwa wanafanya biashara tu.
Biashara tu, hiyo si usharati. Lakini Yesu alivirigisha na akawapiga na mjaradi, akawaambia tokeni nyumbani mwa baba yangu, sio mahali ya biashara.
Inamaanisha na mtu mwenye Jambo kama hilo mchungaji, mtu mwenye anafanya biashara, sio mtu ni tajiri.
Ni tajiri.
Inaonekana watu walikuwa tajiri sana.
Walikuwa matajiri kwa sababu
Na Yesu hakutaka kwanza kuwapembeleza tu, oh, kwa sababu nyinyi ni wafanya biashara, nyinyi ni watajiri, oh, mutaondoka polepole, ama mjenge ingine hapa nje ya Mungu mwaje.
Kuna wakati unavaa sura ya kazi.
Hakujali hiyo.
Hakujali cheo. Na Yesu hakukuwa anajali cheo ya mtu. Kama ni makosa anakuambia hiyo ni makosa ulifanya. Kwa hivyo na wewe ukitaka kuwa mchungaji mzuri, mtu kama anapofanya dhambi yote muite na umuelezee. Na usikuwe tena mtu ambaye watu wanakuja kukuambia mambo ya ule mtu mwingine, na wewe ile mambo sasa unatengeneza mahubiri yake ya kuenda kuhubiri siku hiyo.
Umuite. Aha. Ati ni oh.
Hiyo si, unajua kuko wachungaji wengine. Mimi nimekaa miaka mingi na najua mambo ya wachungaji. Kuna wachungaji wengine wanakuwaga na kikundi katika labda kanisa lako. Leo ni kama sasa ma CID wanatembea huko wakichunguza mambo ya watu.
Oh, mchungaji anakuwa na masiaiti kwa kanisa.
Sasa hao ndio wanamletea ripoti fulani anafanyaga, kwa hivyo tengeneza mahubiri yake Jumapili. Unasikia?
Oho.
Fulani ni conman, alikuwa ni fulani.
Aha.
So sasa hiyo mahubiri itafute Jumapili uhubiri hiyo. Na ndio unapata wengine wanashout kakundi mahali fulani kwa kona wana sema pastor amen. Unashindwa ni nini wengine ni nini wengine washangilii?
Wengine wanashangilia.
Wanashangilia paka wanaruka juu.
Sema pastor.
Pastor gonga hapo, gonga.
Rudia.
Rudia hapo. Amen, amen. Paka kama ni mgeni unashindwa. Ai, na ile kikundi iko pale nyuma na ile watu.
Kwa nao ndio wanabarikiwa kushinda.
Kwani hao ndio wanabarikiwa sana? Sio kubarikiwa, ni mambo pastor alipelekewa. Amewekwa sasa mfuko ni washiriki wengine, kazi yao ni kuchunguza wengine.
Mchungaji, mchungaji, unanifurahisha sana.
Hii dunia ina mambo, wacha nikuambie. Na wewe kama ni pastor, wacha kubali kuwekwa mifuko ni watu wa kanisa.
Hiyo pengine mchungaji, hiyo pengine ni mbinu ya ambayo wachungaji tofauti tofauti wanatumia kuwa na CIT.
Sisemi ni wote, sisemi ni wote.
Yaani ni vibaya mchungaji kuwa na CIT.
Wacha nikuambie, naweza letewa maneno yako wewe mtangazaji, na kwa sababu sijathibitisha, si vizuri niende kuyahubiri.
Ehe. Ehe. Oho.
Neno Katika Mhubiri ninasemaga hivi, na kuhani awe na hekima katika mdomo wake. Hekima ni nini? Hekima ni kama nimesikia nililetea ripoti yako, labda unaendaga nje nje na wanawake na kusikua hivyo.
Yeah.
Sasa kama nimeletewa ni mtu mmoja wawili, Biblia inasema mashahidi wawili watatu, hiyo kesi inatakikana ikaliwe chini kwa sababu kuko na mashahidi.
Mashahidi.
Kwa hivyo mimi kama mchungaji wako nitakuita na nikukaishe chini na nikuulize bayana bayana kuhusu yale mambo polepole. Na kama ni ukweli sitajulikana tu.
Itajulikana.
Na kama ni ukweli nitakuambia hiyo kitu yenye unafanya si vizuri.
Wacha.
Wachana naye kwa sababu
Utasema huyu mjamani tajiri atakataa kuja kanisa.
Wacha nikuambie.
Wewe umesema utasema.
Mimi nitakuambia kinaga unaga.
Uende ukae kama unataka.
Kwa sababu Biblia inasema hivi. Mwanamke anapopoteza shilingi yake moja, huyo mwanamke wakati anapoipata anaitaga wanawake wengine na familia zingine, wanakuja wanasherehekea kwa hiyo kondoo mmoja ambaye amepatikana. Kwa nini huyu kondoo mmoja akuje katika kanisa lako aanze kuharibu kondoo wengine?
Vibaya sana.
Si ni vibaya sana?
Vibaya sana.
Dhambi, wacheni tuite dhambi.
Mchungaji, na upande mwingine tu unajua umeibua jambo lingine hapo ukisema labda mchungaji anakuwa na kundi fulani la watu ya kumpelekea maneno. Upande mwingine mchungaji, ni vibaya kama mchungaji kuwa na watu wa kumchunga kama polisi. Wakati mchungaji anaenda mahali, tumekuwa tukiona wachungaji wako na bodyguard wa kupika watu check, kusukuma watu, huwezi karibia.
Ama bodyguard.
Wakati wa Yesu tulikuwa tunaona Yesu anatembea mpaka mtu akamkuza, akasikia mtu amenikuza.
Huwezi mkaribia,
Saa hii wachungaji wengine huwezi mkaribia hata kukamkuza. Ni jambo kama hilo ni nzuri ama ni mbaya?
Wacha nikuambie ile jambo, wacha nikuambie. Unapokuwa na pesa, na siogopi nikisema hivyo, pesa zinafanyaga mtu anaanza kuigiza mambo mengine ambaye sio Mungu alikuwa anamtarajia kuwe naye. Anaanza kuona labda sasa nikiwa na mabodyguard watu wezi nikaribia. Yesu alikuwa na wanafunzi wake, na wale wanafunzi wako kuwa ati wanamzunguka sana Yesu ati asiguzwe ni mtu.
Kipata paka mtu anapata fursa ya kukata Yesu ya kukata.
Mwanamke mwenye alitokwa ni damu alitafuta Yesu paka akang'ang'ana paka akaguza vazi la Yesu. Kwa hivyo nataka kusema hivi, amtumainiaye mwanadamu amelaaniwa.
Uliona wakati mtu alikuwa Petro ama alikuwa nani alikata mtu mwingine masikio?
Alikata wakati wa Yesu Yesu akashika ile masikio akarudisha.
Yesu akashika akarudisha. Inamaanisha Yesu alikuwa na karibu sana na watu.
Alikuwa karibu sana na watu. Na ndipo watu wapende Yesu na waonyeshe upendo. Na watu wajue kweli ana uwezo. Ndiposa alichukua lile sikio na akaambia Petro, wewe unatembeaga na visu. Wachana na kisu, kwa sababu yote ambaye huwa anaua na kisu, hata yeye atauliwa na kisu. Ndiposa alimhurumia kama Petro, huu si wakati wa kutoa nini kisu, kukata watu masikio.
Kwa hivyo unasema ni vibaya mchungaji kuwa kama na mabodyguard.
Upande wangu nataka kusema hivi. Inategemea ni wapi unaenda. Lakini mtu muombaji Mungu na anajua Mungu sio mtu wa kutafuta bodyguards.
Polisi wa kumchunga.
Sio mtu wa kutafuta polisi wa kumchunga. Kwa nini? Ambaye anakuchunga ni zaidi ya polisi.
Kwa hiyo mchungaji inatakana afikiwe na kila mtu.
Ufikiwe ni kila mtu. Na kiongozi, jua wewe kama ni kiongozi na majukumu mengi, utapatana na tajiri na maskini, na wote ni wako na wanataka wewe uwashughulikie. Kwa hivyo kitu ya muhimu sana hapa, ukitaka kuongoza vizuri, hapana taka mambo ya bodyguards. Kuwa kama raia wengine, tembea kama raia wengine, kwa sababu wewe ile kitu ambayo inakuguide sana ni Mungu, sio wanadamu. Manyumba mangapi sasa yamezungukiwa hapa kwa wameweka security ya mastima? Kumewekwa CCTV na bado kunaibiwa. Kwa nini kunaibiwa? Kwa sababu kulingana na zile vitu umeweka kwako, hivyo ndio kunajulikana ile mali uko naye.
Eh?
Si ndio? Maskini anaweza weka CCTV kwake? Hawezi weka. Kulingana vile naweza kuja kwako na nione vile umefence ile vitu umeweka, najuaga huyu ni mtu pesa. Na hiyo inaoneshana tu wazi huyu ni mtu pesa. Na hata ukiwa na hiyo vitu watu watake kuiba kwako wataiba tu. Kwa sababu hata kama ni hizo CCTV watakuja na wapoeshe.
Wanasema Bwana asipolinda mji, aulindaye afanya kazi bure.
Basi afanya kazi ya bure.
Na ndiposa nasemaga hivi, ni vizuri kujua ni Mungu mgani unatumikiaga. Kwa sababu kama wewe ni mtu ya Mungu, kina Petro na Yohana hawakukuwa na mabodyguard.
Hawakuwa naye.
Na Biblia inasema hivi, walikuwa wanatembea hata kivuli kivuli chao. Mtu kilipoguza mtu alikuwa mgonjwa anapona. Kivuli peke yake. Kwa hivyo ni vizuri ujue ni Mungu mgani unatumikia. Kwa sababu ukiwa ni mtu wa Mungu, hata kama ni mahali unaenda kupata hatari mbele, Mungu anakuonyesha.
Utaona tu amekwambia pita hii njia.
Nakuambia pita hii njia.
Ama hata anafanya uchelewe.
Mtu ya Mungu hapoteagi. Na jambo lolote likikuja kufanyika kwa mtu ya Mungu, Mungu hutumania mtu ama anakuonyesha. So usinidanganye mabodyguard nikiwa nao sasa hao watanisaidia. Hakuna kitu watakusaidia. Mapresident wangapi wanakuwaga na mabodyguard na wengine unasikiaga hata walishutiwa. Kubali kumjua Mungu mgani ambaye unatumikia. Na utakapojua ni Mungu mgani unayetumikia, mambo ya bodyguard utawachana naye.
Vizuri
Kwa sababu sasa wacha nikuambie. Sasa mimi nikijiwekelea nitembee na mabodyguard. Na kuna mtu pale maskini pale chini anataka kuja kuniona, atanifikiaje?
Na hata kufikia.
Na kwa Mungu wetu kama ni mabodyguard, si Mungu angekuwa na mabodyguard wengi sana.
Hata kufikia.
Na kwa Mungu hakuna bodyguard. Ni vizuri mambo mengine tuangalie. Tunaitago wa Kristo kwa sababu tunatakikana tufuate Yesu Kristo vile alivyofanya. Kama Yesu Kristo yeye mwenyewe hakukuwa na hao mabodyguard, mbona wewe unajiwekelea mabodyguard wengine wa kulinda?
Mchungaji, mtazamaji anauliza tu, uliza mchungaji, ni vizuri ukitaka kwenda kuona mchungaji unakuwa na appointment. Unasikia hukuwa na appointment na mchungaji, sasa wewe simuona. Jambo kama hilo ni vizuri?
Inategemea. Inategemea kwa sababu nataka kusema hivi. Kuna tuseme kuna makanisa mengine makubwa sana. Na yale makanisa pastor ama wenye wanashughulika na lile kanisa, ule mchungaji anakuwa na shughuli mingi. Kwa hivyo kuko siku ya kumuona. Kwa hivyo sio kila siku naweza enda ati sasa nataka pastor ati utamuona. So kuna ile siku labda yeye ametenga siku fulani ni ya kumuona, siku fulani ni ya maombezi, siku fulani ni ya kwenda kutembelea wagonjwa. So ni vizuri ujue mchungaji wako anapatikana.
Oh, ni vizuri.
Hata labda yeye mwenyewe kwa kanisa anawaambiaga mtu mwenye anataka maombi akuje Wednesday. Mtu mwenye anataka ako na shughuli ya hivi na hivi akuje Thursday.
Oh, vile huo unasema kwa kanisa lenu labda mnakuwa na ibada siku gani?
Tunakuwa na Thursday kuanzia saa 11, kuanzia saa 11 hadi saa 12. Kwa hivyo ni vizuri kama ni pastor wenyu mjue, ukitaka kumuona labda sio mtu anapatikanaga hivi, nikitaka kumuona naweza fuata njia hii na hii ndio niweze kumuona. Ni vizuri kuwa na appointment na yeye kwa sababu labda pastor labda anaweza kuwa labda ni watu wengi sana anataka kuhudumia. Unajua Musa alipoteuliwa ni Mungu, watu wengi walikuwa na jaa kwake sana. Mpaka wakati mmoja bibi yake, mke wake akamwambia, hii watu unaona haulali. Na hawa watu ni wengi sana. Akamwambia teua watu wengine katikati ya watu wako ili muweze kusaidiana nao kazi.
Vizuri.
Kwa hivyo ni vizuri hata kama ni pastor wenyu ama ni mhubiri unataka kuenda mahali, uwe na appointment naye. Hata mimi siwezi enda tu kwa mhubiri yoyote, lazima tushauriane mbele, nimuulize ni siku gani anaweza patikana, ndio niweze tuende tupatane, tuweze kuongea 1 2 3.
Atapatikana. Kwa hilo swali mchungaji ameweza kujibu tu vizuri. Labda kwa kutukumbusha tu mchungaji, mtu ako pale nyumbani ndiye amekupata tu kwa mtandao, anaweza kupata nambari namna gani akitumia nambari ya simu? Itakuwa ni vizuri tu.
Nambari yangu ya simu ni 0729 26 24 19, 0729 24 26 19. Hiyo ndio nambari yangu ya simu ya Safaricom.
Ni vizuri sana akijua ya kwamba huyu ni mchungaji kutoka kanisa la
Amen. PHC Maroon Church.
Vizuri sana mchungaji, kuna swali lingine hapa tu. Swali linasema ya kwamba ni haki kwangu kama mama kwenda kufanya kazi ambayo inahitaji
Inahitaji.
Ni haki kwangu kama mama kwenda kufanya kazi ambayo italipia mahitaji yetu ya nyumba, tena anipikie mume wangu na watoto, nimshughulikie kazi za nyumba na yeye anashughulikia mambo ya rent peke yake, hanisaidii kwa kazi zingine. Ni vizuri kweli?
Huyu mama anauliza tu kama ni vizuri kwake wakati anatoka anaenda anafanya kazi ya ofisi, anakuja jioni amechoka, ndio huyo tena atafute mboga wapi, atengeneze watoto, aoshe watoto wapi.
Ni vizuri.
Mume naye amekuja tu labda anaangalia TV tu pale. Ni vizuri
Na mume aleti kitu,
ya mume kazi yake vile anafanya hivyo,
haina mapato mazuri labda.
Yeye anashughulikia tu kama ni rent peke yake. Unajua ameongelea maneno hapa ya rent peke yake, inamaanisha huyu mama yeye ndiye anashughulikia maneno ya chakula na vitu zingine hapo pale, lakini mume anashughulikia rent peke yake. Sasa mama anauliza kama ni vizuri ama si vizuri.
Nataka kumshauri huyo mwanadada hivi. Ni vizuri kufanya kazi, ni vizuri kutumikia familia yako. Kwa sababu katika kitabu cha Methali, Mathayo 19:5 inasema wawili watakuwa mwili mmoja.
Kitabu gani mchungaji?
Mathayo 19:5. Wawili watakuwa mwili mmoja.
Mwili mmoja.
Na kwa sababu ulikubali, ni wewe mwenyewe ujitolee kwa sababu ya familia yako.
Wawili watakuwa mwili mmoja.
Watakuwa mwili mmoja. Na kusema mwili mmoja ni kusaidiana.
Kusaidiana.
Ni kusaidiana. Nataka kusema hivyo kwa mfano, labda mume wako yale mapato anapata labda sio mazuri sana. Kwa mfano labda anafanya jua kali, jua kali labda unaweza enda labda leo upate kesho ukose. Na wewe mwanamke labda wewe mke mahali umeajiriwa unapata pesa mzuri, labda hata saving yako unaweza weka hata 10,000 kwa simu yako. Sasa ile pesa ukiwa nayo unaweza nunua vitu za nyumba, na yeye wakati anapata anafanya nini? Ananunua. Na ndiposa tulisema juzi hapa, kama ulitufuatilia last week tulisema tulikuwa tunaongea kuhusu mwanamke mwema. Na tukaongea yale mambo ambaye mwanamke mwema ambaye huwa anafanyia watu wake. Katika kitabu cha Methali 30, 31. Nataka nisome 27, 31 27 inasema huangalia sana jamii za watu wake. 27, 31 27 inasema huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu.
Hali chakula cha uvivu.
Huyo ni mwanamke ambaye anajitolea na hataki kukula chakula cha uvivu. Ni mtu anatoa pesa zake, alifanya kazi na jasho yake. Kwa hivyo hata kama ni nyumba ananunua vitu, ananunua kutokana na jasho yake, anakula jasho yake. Kwa hivyo ni vizuri we mwanamke ambaye unafanya kazi, shukuru Mungu sana, hata huyo labda analipa nyumba. Kuna ambaye labda hata hawalipi nyumba. Na akikuja nyumbani jioni anasema anataka kukula nyama, na hata si nyama alinunua. Na wengine wanataka akunywe chai ile asubuhi ya maziwa, na ukiweka ile maziwa hata ni ya jujua na kuuliza mbona hukuweka maziwa mingi, na sio pesa alinunua, sio pesa alitoa ukanunua. Wewe shukuru Mungu kwa sababu huyo anajitolea analipa nyumba. Na wewe penye Mungu amekuwezesha kama ni kulea hiyo watoto na unanunua vitu za nyumba, ambia Mungu ni asante.
Tena labda achunguze pesa ngapi huyu mume anapata. Inaweza kuwa anapata pesa kidogo vile umesema. Labda ni ya kufika tu kulipa nyumba peke yake.
Labda ni kulipa. Hata huyo
Kwa vile kama anatoa pesa ya kulipa nyumba, haya mengine anaweza kataa kufanya kweli.
Hawezi kataa. Shukuru Mungu kwa sababu huyo hata anajaribu anakulipia nyumba.
Ako na roho, ako na roho.
Kuna wengine hata hataki kulipa nyumba, anataka paka umuoshe miguu, anataka umununulie paka nguo za ndani, anataka paka socks umununulie.
Kabisa.
Na ni mwanaume. Na majukumu ya mwanaume tulisema hivi wakati mwingine, majukumu ya mwanaume kamili katika nyumba, katika ndoa. Kitu cha kwanza kununua chakula, kununua mavazi. Hiyo ni vitu unatakikana we mwanaume ufanye katika nyumba yako. Ni majukumu yako we mwenyewe. Lakini unapopatana na mwanamke mzuri, labda atakusaidia kununua labda hata viatu, atakununulia viatu.
Kama huyu mtazamaji wetu ni mwanamke mzuri.
Amen.
Ambaye ameuliza hili swali.
Amen.
Kama anashughulika hivyo mpaka anatengeneza chakula.
Huyo ni mwanamke mzuri.
Lakini yeye alikuwa anauliza, ni vizuri kweli ama Ni vizuri.
Huyo ni mwanamke mwema. ni vizuri? Mimi nataka kusema hivi. Ni vizuri wewe mwanamke, vile unafanya nimekushukuru, I salute you.
Mchungaji amesema ni vizuri. Vizuri sana.
Kwa sababu kuna wengine wanaharibu ndoa zao, wanasema sasa kwa sababu huyu anunui, afanyagi hii na hii, sasa mimi nitatoka hii ndoa.
Mchungaji huwa anasema mwanamke mpumbavu hufanya nini?
Mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake na mikono yake.
Wewe mwanamke ukiwa mpumbavu na kuongea na watu wengi, kuna mashauri mengine, wacha nikuambie, unakata shauri na moyo wako, si mambo ya kupelekea kila mwanamke huko nje na kumuuliza
Kabisa. Jana naweza patana na mwingine amwambie wa pesa wewe analipa nyumba peke yake.
ati huyo nyumba peke yake.
Ehe, we lalia masikio hapo.
Lalie masikio wangu analipa nyumba, kwanza mwisho wa mwezi analete pesa yote anawekelea hapo kwa meza, mimi ndio nagawa hiyo pesa.
Hapa. Mi ndio nakawa.
Ile kitu nambakishaga tu ni fare na ya chakula.
Tena ya lunch mi ndio nampeanga asubuhi.
Hata ni mimi, hata labda hata namtumiaga finje aende anunue lunch huko jua kali. Wache kufuata mambo ya wanawake wengine.
Kumbe unatanganywa tu.
Unatanganywa.
Unatanganywa.
Unatanganywa. Mwanamke mzuri, understand mume wako. Kama amesema atalipaga nyumba na labda hata nyumba mnalipa 6,000. Si unaona huyo mwanaume anajaribu. Kama huyo muombee apate tena kazi mzuri. Akishapata kazi mzuri, kama alikuwa analipa nyumba, utasikia hata sasa ni mimi nitasomesha nini watoto.
Watoto.
Ombee huyo mume wako, Mungu ambariki, amuongezee pesa, apate kazi ya maana ambaye atashughulika na watoto wako pamoja na wewe. Kwa sababu yuko vitu zingine nasemaga zinaharibu ndoa. Wakati mnakuliana njaro. Wewe uko na pesa lakini hutaki kusema uko na pesa.
Ha?
Unajua kuko manyumba aina hiyo.
Hiyo umesema ni kuliana njaro.
Kukuliana njaro.
Hiyo ni fafanua kidogo mchungaji.
Mtu hiyo ni kusema hivi, niko na pesa kwa mfano kama saa hii. Labda mimi ni mtu ya jua kali. Nimekuja nimeangukia kazi, niko na 5,000 ama 10 kwa mfuko.
Kwa mfuko.
Lakini jioni nikienda hata kununua kanyama kuota siwezi.
Ununui.
Ununui.
Hauna.
Hauna. Mdomo yako kila siku sina. Hata mtoto afukuzwe shule sina.
Na iko. Na iko.
Na uko nazo. Nilikuambia hivi, niliambia wapendo wangu wa kanisa siku moja. Ukiwa mtu wa aina ile, Mungu naye anafunguaga njia zingine za hiyo pesa. Na hizo pesa hazitakuliwa ni watu wengine, maraya ndio watakula zile pesa. Kwa sababu ukisikia mtu anasemaga hana, hawezi simamishia familia yake, huyo naye Mungu ana hizo pesa anaanza kuzipeleka kwa maraya na pombe. Kwa sababu hiyo mtu akiingia katika baa, hiyo yote shilingi 6,000 atakunywa siku hiyo yote.
Ama mfuko inatopoka inaanguka.
Ama mfuko hata wacha kuanguka. Utasikia tu saa hiyo ule hata labda ni girlfriend wake wa zamani. Saa hiyo ndio, na sijui kwenye wanajuaga huko na pesa. Saa hiyo ndio amekupigia simu, ho, ule mtoto tulipata na wewe, sijui ameungua saa hii ni moto, tume 6,000, na ndio uko naye. Kwa sababu ya huzuni ya baba unatuma hiyo pesa yote. Unaambia, oh, sijui kulienda nini, yule ni msichana mlikuwaga naye zamani, sijui ni unatuma tena ile. Chunguza maisha yako bwana. Kubali kufunguliana na mama roho. Kama wewe ni mtu ya jua kali, umeenda umepata pesa, kama ulipata 5,000, kuja naye kwa meza jioni, ambia mke, leo Mungu alinibariki, na hapa niko na shilingi 5,000. Kwa hivyo nataka hii 5,000 tufanyie hivi na hivi.
Utakuwa umekaliwa mchungaji.
Sio kukalio mambo mengine. Sasa ukitaka kukalio kuwa mfinyaji wa nyumba yako. Sasa ndio bibi naye anajuaga mambo mengine yako.
Wanaume wanaambiana mwanaume kamili, mpaka ukuwe na siri fulani.
Acha nikuambie. Wacha nikuambie.
Kasiri. Mwanaume kamili wanasema
Wacha nikuambie. Ukitaka kuishi maisha mazuri, fungua roho kwa nini bibi yako.
Mchungaji unasema kuwa na kasiri kidogo si ushujaa.
Wacha nikuambie.
Si wewe watu mwanaume.
Wacha nikuambie. Na ndio naona watu wengine tunakaa maisha ya kulia. Unapokuwa na simu yako na uko na pesa kwa M-Pesa ama M-Shwari, jaribu hata kuambiaga bibi yako, ni pini namba yangu ni hii. Kwa sababu nataka kusema hivi Ya pesa.
ya pesa.
Kwa sababu nyinyi wote ni mwili mmoja. Nataka kusema hivi, wakati labda kunaweza tokea ajali uende na watu wanaendaga kigafura, Na hukuambia hata bibi yako maneno ya M-Pesa yako, na labda kuko na mapesa katika ile nini ya M-Shwari yako, hiyo pesa nani atanufaika naye? M-Shwari si ndio ananufaika naye? So mambo mengine jaribu kuambia mke wako. Hapana ficha mke wako mambo yote unamficha. Ni unamficha ya nini? Mimi nasema ndoa ukitaka isimame vizuri, fungua moyo na mke wako. Na yeye afungue moyo. Kama ni pini ya M-Shwari yako mwambie. Lakini kuna wanawake wengine nao sasa ukiwaambia ni matata. So hapo na wewe ukuwe na unuwaki. Hata Biblia inasema tukae na wanawake kwa akili.
Kwa sababu wao ni viumbe dhaifu.
Yaani inatakana kuelewa mwenzako, ujue huyu ni hivi, huyu ni hivi.
Uelewe, uelewe huyu ni hivi na hivi. Sisemi ati mambo yote unaweza muwekelea kwa meza, eh?
Mm?
Turudi nyuma kidogo.
Mm.
Sisemi ati sasa unalingana na mke wako ambaye umeoa anakaaga namna gani. Ndio nasema tumeambiwa wanawake ni kiumbe dhaifu.
Aha. Kwa vile kuna ule mwingine unamwambia labda ninapanga kupata loni ninunue gari, plot mzima itajua.
Ploti mzima itajua, ametangazia kila mtu.
Unasikia hata unapita ni loni hiyo.
Mm? Mm?
Mnakopa loni mnunue gari.
Basi hiyo gari ndugu yangu hata utanunua. Kwa hivyo kama wewe ni mwanaume, Biblia inasema wanawake ni viumbe dhaifu.
Mm. Mm.
Ni ukae macho na mke wako, ujue vile alivyo, kwa sababu kuna mambo mengine sio mambo yote tuseme unaweza ambia mke wako, eh?
Bila alivyo. Mm. Mm-hmm.
Nirudi tu nyuma, hata mimi nijirekebishe, sio mambo yote unaweza ambia nini mke wako, na inategemea huyu ni mke wa aina gani.
Mm. Wa aina gani?
Sasa hapo ndipo nataka kuongea
Mke unatofautisha kwamba mke anaweza kuambiwa mambo yote kulingana na aina.
kulingana na aina yako ya mke wako. Ni mtu anawekaga siri, ni mtu wa kupeuka peuka, kwa sababu wacha nikuambie, kuna wake wengine tu hata ukitaja tu kesho nataka nilete TV siku hiyo jioni utapata wanawake wamejaa kwako, wakikuja kuona ile TV yenye atanunuliwa, na hata hujaleta, ametangaza huko nje kwote.
Ha? Hata uchaleta.
So mke kama huyo, mambo mengine kumwambia ni yako na siri yako,
Lakini ule ambaye unaona anaweka siri.
lakini mke ambaye ni mke ambaye labda hata yeye mambo yake anakuambia, amufichani chochote, huyo sio mtu ya kuficha mambo zingine, huyo ni mtu naweka tu wazi.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Yes.
Mm-hmm. Inakuwa ni vizuri.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, kwa swali, unaona wakati maswali yanafika hapa inaibua mambo ingine ambayo mtazamaji mwingine huwa anafaidika, hata nasi pia unaona tukijirekebisha tu hapa na pale, usishangae hawa nao wanakuwa namna gani.
Amen.
Tunajirekebisha kwa sababu tunapata mambo ambayo pia inatufikia sisi, nasi pia sisi pia tunafaidika, si ati ni wewe tu.
Amen. Amen. Amen.
Sisi pia tukiongea maneno haya mchungaji, tunapata kubarikiwa pia.
Amen. Tunabarikiwa hata nasi.
Kwa sababu wakati wawili wamekutana wanaongea neno la Mungu, Mungu ako naye nao pale.
Mungu naye ako pale. Amen. Amen. Amen.
Uwepo wa Mungu mahala hapa unaendelea tu kutuongoza, nawe pia uendelee kuwa tu nasi wakati unajiunga nasi, ujue sasa tumekuwa wawili watatu, naye Mungu wa nne pale, na inakuwa ni vizuri mchungaji.
Amen. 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 Amen.
Tukiendelea tu na mambo ingine itakuwa ni vizuri tu.
Amen.
Mchungaji, una yapi leo?
Leo nataka tuone neno katika kitabu cha Methali. Unajua kitabu cha Methali unijenga sana, kinaongea mambo kwa mafumbu, kinaongea mambo mazuri, kinanifurahishaga sana.
Methali. Mm. Mm. Vizuri sana.
Kwa hivyo nataka tuone Methali 24.
Mm.
24, ubeti wake wa 3 nasema, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu hudhibitika, na kwa maarifa nyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Leo nataka kuongea kuhusu wanandoa ambaye walioana, labda wamefanya ndoa la kanisa, wamefanya harusi, labda wengine wajafanikiwa, wajafanya harusi.
Umefanya harusi. Mm. Mm.
Sasa wale ni watu wanakaa pamoja, Mungu amewabariki, wako na watoto wawili, watoto watatu, wanne, wengine wako primary, wengine wako shule ya chekechea, na wengine hata labda wanaingia university, wengine mnatarajia ndio ataenda form 1, wengine ndio mnatarajia anaingia university, wengine ndio mnatarajia anaenda college.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Yale mambo yote ni Mungu amewabariki nayo. Nataka niingie kwa sababu ya nyumba hiyo ambaye mnaishi. Biblia imesema hivi, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu hudhibitika, na kwa maarifa nyumba yake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza.
Mstari gani mchungaji?
Nasoma Methali 24 2 na 3, 24 3 na 4.
Mm.
Ya 4 inasema hivi, na kwa maarifa Nyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Wakati Mungu anambariki na watoto na mnabarikiwa katika ile nyumba ambaye Mungu amewabariki naye, aidha ni nyumba ya kukomboa, kukodesha, ama labda umefanikiwa umenunua mahali na mnakaa mahali pale. Na kuna wazazi wanapenda kutembelea watoto wao sana, na wanapowatembelea katika labda muko mjini, unapata mzazi alitoka nyumbani, labda ni mama wa msichana, na wengine wanakuja hata kigafra bila kuambia wale watoto wao.
Ati wanakuja kuwatembelea.
Ati sasa juu yeye ni mtoto yake anakuja tu kigafra na vile tu amepanga, anatokea tu hapo nyumbani.
Anakuja tu vile amepanga yeye mwenyewe.
Na akifika kigafra, unajua ni jambo huku kwa umetarajia. So anaanza kupatia watoto majukumu mengine ya kuanza kuangalia ni nini atakula. Na unajua mzazi anapotembelea kijana ama kijana yake ama msichana wake, sio mtu kwa sababu mlikuwa mnakula githeri sasa tu mtapiga githeri. Itabidi ujikakamue, uangalie ni nini chepesi ambacho mama huwa anakula. Kwa hivyo nataka kusema hivi, wazazi ambaye tunatembelea watoto katika miji ama mashambani mahali alipo, wakati huyo kijana alipowachana na wewe ama huyo msichana wako alipotoka katika nyumba yako, alienda kuanza ndoa yake, na mahali alienda sio mahali ya kutembea tu wakati unapojisikia. Ni mahali inatakikana kama unataka kuenda kuwatembelea unawapigia ripoti kabla, ndiposa nao waweze kujiangalia mifuko yao, waweze kutayarisha ni wapi utalala.
Hata inatakana kama ni mama wa kijana anaongea na kijana kwanza, anamwambia huko mko namna gani?
Anaongea na kijana kwanza, huko mko namna gani, na nitakuja tarehe fulani, na nitakaa siku moja ama siku mbili.
Nitakaa siku moja.
Na kuna wazazi wengine ambaye wamekosa adabu,
Ama mama wa msichana pia anaarifu msichana, unaona kuko namna gani, mmekaa aje?
anaarifu msichana basi. Na kuna wazazi ambaye walituzaa wanaenda kuharibu maboma, kwa sababu wengine wanakuja, akishafika ile boma, labda amepata mke wa kijana, anaanza kumkosoa, hii meza mungeweka hapa, ai hiyo hii chakula umenipigia ungepika hivi, hii manguo zenye umeweka pale ungeweka.
Hawapikangi hivi. Hawapikangi hivi.
Sasa unaanza kukosoa nyumba ya wenyewe.
Ama hata mama anasema kijana wangu hakuwa anakula chakula kama hiki.
Bas, sasa ndipo.
Mayai tu wakikaranga.
Sasa ndipo. Na wacha nikuambie we dada, ukishaona mama wa kijana amekuja katika nyumba na uweke chakula pale, alafu mama anaangalia ile chakula na kuuliza, na hiyo chakula kijana yangu kweli atashiba?
Sio hivi, sio hivi, sio hivi. Sio hivi. Sio hivi.
Sasa ni vita amelete hiyo nyumba. Kwa sababu sasa ni kusema we mwanamke hautosholeshi kijana yake chakula. Na unajua wakati mwingine miaka inaposonga mtu hakuli sana.
Yeah. Hata mimi sikuli sana.
Hata watu wenye unaona na matumbo kubwa, si kukula ati wanakula ndio hiyo matumbo ifure.
Hata mimi sikuli sana.
Ukuli unakula. Unakula.
Lakini mtu akikuona atasema huyu anakula sufuria tatu.
Mwenye elewi atasema huyu anakula kuku mzima.
Ikikuja kwako tunakula kidogo.
Unakula tu kula kidogo. Na mama akiona hivyo na labda kwako ulitoka
Unajua hata hao watu wanaona wanakula chakula kidogo.
kidogo sana, kidogo sana. Hata unajua mimi wakati nilikuwa mtoto nilikuwa naona mtu mnene nasema, wa huyu gari anakula mfuko mmoja.
Mkimweka naye unasema mimi nitashiba kweli.
Hata ukiona labda ni chakula amewekewa, unauliza na hiyo kweli atashiba huyo? Lakini anakula paka anabakisha.
Unashinda huyu mtu amekataa kula ama nini?
Unashindwa huyo mtu ni kujifanya anajifanya.
Kwa hivyo ukiona mama anaanza kusema hii chakula kijana wangu hatashiba.
Jua sasa hapo iko mambo. Hapo iko mambo.
Afanye nini sasa?
Sasa Si uongeze mkono, kwa sababu hata ukiongeza mkono na unajua tumbo, unajua wanawake wanajua tumbo zetu sana.
Aongeze mkono?
Na mwanamke, wacha nikuambie, hakuna siku atakuwekea chakula ambaye labda anajua utabakisha, kwa sababu amekuzoea. Kwa hivyo ile chakula nakuwekea, najuaga nikiwekea baba fulani vijiko 5 ya mchele, lazima atabakisha moja ama atabakisha mbili.
Ama ikiisha atakuwa ameshiba.
Na ukiona amemaliza, hiyo amekutangazia hajashiba.
Unajua siku nyingine ulikuwa unasema mama alikuwa anapea chakula mnakula mnapakisha.
Sasa ndio hiyo sasa.
Sasa akikuja kwako.
Sasa akikuja kwako apate kijana yake anakula sahani paka anaangalia. Paka inakuwa safi. Anashangaa sana. Anaanza kuona.
Unajua wewe ndio ulituambia hapa hii maneno.
Niliwaambia sisi vile tulivyolelewa, sisi kwetu chakula mama tujawahi pimiwa chakula. Nashukuru mama sana.
Sasa
Tujawahi pimiwa chakula.
Akikuja kwako anakuta
Mimi hata sasa mama yangu anaangalia kale ka ugali tunakulaga na mke wangu na watoto, anasema wa dunia hii kweli kuna mambo, Mungu ni wa ajabu. Ati ni wewe ile ugali sasa mnakula kwako, hiyo ulikuwa unakula na unaitisha ingine. Ile ugali sasa tunakula kwangu nilikuwa nakula hiyo na ninaitisha ingine. Nakumbukaga wakati mmoja tutoto twa dada yangu tulikuja kutembea nyumbani. Tukaona ile ugali niliwekewa, tukaanza tuende kuangaliana. Tuangalia na macho hivi nashindwa, na mimi naona hii ni sosa.
Watoto
Wakati nilikula nikamaliza.
Yani mchungaji hapo unajaribu kumaanisha ukali ilikuwa kidogo ama ilikuwa kubwa?
Ilikuwa mlima bwana.
Watoto waliangaliana.
Wanaangaliana. Naona tunachunana. Wanashindwa na uanko. Atamaliza ugali. Wakati waliona nimetengeneza mkono hivi. Baada ya dakika 5 mpaka wanaona unafanya fanya hivi sana. Unamalizia hivi sana. Wanashangaa. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu kukula tulikula.
Mchungaji, wewe unatishia washiriki wako ukienda kwao.
Sasa sikuli bwana, sasa sikuli. Kuna eji nafika tulikuwa tunakula. Hata wewe najua mahali unatuangalia kuna eji ilifika hata wewe ulikuwa unakula.
Mshirika anaweza sema, "Ai, huyu pastor sikuje kwangu na nipike chakula."
Sasa hata mimi nikikuja kwako sishughulike sana. Sishughulike sana. Hiyo tumbo iliisha, Mungu alinimalizia. Sasa ile kitu labda naweza fanya tu, piga tu ile yenye unapiga, takula tu kidogo. Lakini hiyo miaka ya hapo nyuma ndugu yangu tulikula.
Kwa hivyo unasema mama hata akiingia kama kwako anaweza haribu.
Mama anaweza kukuharibia ndoa.
Sasa hiyo mchungaji hapo unaweza shauri mama ambaye anakuja ama ushauri msichana ama ushauri kijana?
Nataka kushauri sasa msichana.
Ni msichana.
Wa boma.
Wa boma.
We pakulia mume wako ile chakula unampakuliaga vizuri.
Kawaida.
Kawaida. Pe mume wako kama ni wakubakisha ataona mama ataona kweli amebakisha, na hata labda atamuuliza, na umeshiba hiyo chakula?
Mchungaji unasema asifanye vitu kando na vile huwa anafanya.
Hapana, fanya vitu kando.
Afanye vile huwa anafanya.
Vile unafanyaga fanya hivyo.
Kama mama yuko.
Kama mama ako hapo.
Si atianze kuweka mlima ingine. Mpaka hata mzee anashangaa.
Hiyo chakula. Si hata mzee mrefu si atakwambia hiyo chakula punguza. Kwa sababu hata yeye mwenyewe anajua tumbo yake. Punguza hiyo chakula. Atakula wakulania pamoja na mama, aone kweli hata kijana yangu tumbo alifanya nini?
Na tumbo ilipunguka.
Alipunguza. Mambo mengine, wamama mnapotembelea vijana wetu katika mjini, tusio watu wa kuenda kukaa pale siku 3 siku 4, na labda ulienda kutembea, we si mgonjwa.
Ugonjwa ni tofauti.
Ugonjwa ni tofauti.
Ugonjwa ni tofauti sana.
Ugonjwa kama ni ugonjwa enda, hata kama ni wiki, hata kama ni mwaka, kaa hapo utatunzwa.
Hiyo ugonjwa ni tofauti hiyo.
Lakini ya kuenda tu kighafla kupata watoto yako.
Najua pia ugonjwa saa ingine Mungu anaweza pitia hapo ndio upate majaribu kidogo, ndio uone kama ujue kukaa na watu.
Sasa nashauri hivi kina mama wetu ambayo walituzaa. Tunapoenda kutembelea watoto wetu mjini, tujaribu tusiende kukaa tena mahali pale unakaa paka wiki mzima. Mtakosana na mume.
Ama na huyo msichana wa kijana yako.
Mchungaji, kama hujaenda mbali, shangazi yangu ungeenda kumtembelea, ukifika leo anakuuliza, umeingia leo, unaenda nyumbani kesho?
Yes. Bas, bas. Ndio
Mambo ya kwenda kupika kambi pale, Anatakana ajue, ajue kama ni transport hauna, akutengenezee transport, kesho akuweke kwa gari, uende usalimie watu nyumba.
Akutengeneze transport. Bas.
Maneno ya kwenda kupika kambi mahali na una network ya mahali hapo.
Mahali. Wacha hivyo sasa. Na unajua sasa watu wengine, wacheni niwaambie. Wazazi wengine wetu kuna vitu wakuli. Labda huyu mama ni mama ako na ugonjwa ya sukari. Labda ako na magonjwa zake. Utakuta mama akunywi chai ya sukari, akuli mkate hii ya kawaida, anataka akule mkate ya brown, anataka akule vitu za kienyeji yenyeji, viazi tamu, na labda una ile pesa ya kumnunulia. Sasa na ulikuja kigafula, si mtaanza kukosana.
Itakuwa mbaya sana.
Itakuwa mbaya sana.
Itakuwa mbaya sana.
Na wewe mama, kama unajua unaenda kutembea kwa kijana yako na zile vitu ambaye labda wewe ndio huwa unatumia, kama risafu ziko beba.
Itakuwa mbaya sana. Pepana nazo.
Bebana nazo, kama ni viazi tamu, kama ni hata kama ni matunda bebana nazo, kuja nazo.
Siku zenye unaenda kuishi kukaa huko, zikiisha urudi.
Kwa sababu talete mzigo katika hiyo nyumba. Kwa mfano sasa hii watoto ya town, mambo ya kuchamusha ngwashi. Watoto wengi waelewi ile mambo.
Ndio, hata wengine hawapendi, wachana na kuelewa.
Hata mambo ya kuchoma viazi unaiweka ndani ya jiko iungue.
Ya jiko. Kwa jivu.
Wale watoto kwa jivu hawajui ni nini. So ni vizuri kama unajua zile vitu ndio unatumia kuja nazo. Tena kitu ya kukuja kukawia sana, hapana kawia kwa kijana yako. Kwa sababu hiyo nyumba wamejenga na hekima. Na unapofika huko, watu wengine hapa mjini tunakaa nyumba za single bed. Single bedroom. Hiyo nyumba juu iko na sitting room na ndio bedroom.
Wanaitanga vitanda sita ama bed sita. Aje kinanishangaza hii kitu ati inaitwa bed sita.
Sasa hiyo
Kwa nini hata nao waliitanga bed sita?
Wacha nikuambie.
Ama upite. Hiyo jina inamaanisha bed sitting.
Watu wana majina mengi sana.
Ama ni bed sitting. Hiyo ni bed sitting.
Bed sitting.
Hiyo tuiweke tu ni bed sitting.
Sasa unapoingia mahali pale
Yaani uko na meza, uko na kitanda.
na kila kitu inafanyiwa mahali mnaona.
Hapo,
Na labda ni curtain imekatanisha ile nyumba. Na unajua hapa mjini labda mtu atatoka kazini, kama ni mimi mwanaume, nataka niingie huko kwa bedroom, kwa hiyo nini shuka huko nyuma, nibadilishe manguo, naanza kutoka hapo nimejifunga leso na mama huko hapo. Hiyo si tabia mzuri. Kwa hivyo chukua muda wako, kama umeenda huko kaa siku moja ama siku mbili ikienda sana.
Hata enda asubuhi urudi jioni.
Hata kama inawezekana enda asubuhi rudi jioni. Kwa sababu kuna wazazi wengine wanakuja wanakuamilia kwa vijana zao. Ikifika sasa ni yuko kazi yake ni kusema TV sasa nataka kuona mahali fulani. Na ikipelekwa hapo anze kutazama hataki toleo hapo.
Mimi naona tu kama yeye anasema anaona ile kipindi ya nyimbo tu.
Mimi naona hapo. Hapo. Basi.
Na unajua sasa hii wa mama watoto kwa nyumba. Unajua watoto wana control TV kwa nyumba, anasema tunataka tuone kipindi fulani saa 2, saa 3.
Basi. Saa 2, saa 3 wamejipangia vipindi zao.
Wamepanga, wewe unakuja na programu nyingine.
Wewe unaanza kuleta program zako hapa, unataka kuona tu nyimbo za Tanzania. Nataka kuona kwa, na wanataka kuona kina Zola. Wanataka kuona kina Kukumbagia.
Utakuwa umeenda kuharibu nyumba ya wenyewe.
Sasa unaharibu hiyo nyumba. Wengine ni wazee wanataka kuona mpira. Lakini wewe umekwamilia hapa, hutaki kutoa hiyo channel.
Hiyo inafanyika sana kwa mother in law.
Hiyo inafanyika kwa mother in law.
Ndio wako na hiyo maneno.
Ndio wako na maneno zile. Wengine hata sasa ndio ata control nyumba. Anakuja anaanza kusema kwa vile nimefika na unajua sasa risafu sana, tumekaa sana bila kukula nyama. Leo nataka nitafutiwe nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi.
Hata mwingine anasema ati hii nyumba mimi sitakingi uchafu kama hii. Sasa unajua kama ni mama wa kijana akianza kusema uchafu kama hii sipendi.
Bwana.
Unajua itakuwa anaanza kudharau mke ambaye Mke wa kijana yako.
Unaanza kumchafua roho, unaanza kumweka kinonda. Unaanza kumweka vinonda.
Kijana yako ataanza kuona huyu wewe huwezi fanya usafi kama ya mama.
Alafu sasa labda hata unamkwazua na mume wake yako hapo.
Yeah.
Ai, na hiyo chumvi mweka hiyo chakula. Sitakuwa kali sana. Hiyo ni mambo mbaya sana. Mambo mbaya sana.
Hiyo si vizuri.
Si vizuri. Unapoenda kwa kijana yako, chukua muda wako, waarifu mapema. Na unapoenda mahali pale, funga mdomo wako, angalia mambo na ujiweke kwa roho yako, si mambo ya kushinda ukishauti hapo na kuambia watoto.
Lakini si sana kwa wababa wana hiyo maneno sana.
Wababa sio sana. Lakini hata nao kuna wengine nao wakienda kwa kina nini vijana yao. Sasa nataka kuwa tena yeye ndio kichwa huko.
Sasa utaona anaambia bibi yako, ai, na nichemshie maji ya kunawa mikono.
Nitafutie maji, nipelekee maji. Hiyo sio tabia, hiyo si tabia.
Baba anaanza kusema achemshie maji ya kunawa mikono.
Na wengine wacha nikuambie, Na wengine wacha nikuambie, ukicheza hata hiyo boma yako, kuna wanaume wengine wa baba wataenda kuvunjia wewe ndoa.
Ati mimi sina wangi mikono maji baridi.
Akifika huko sasa anakuwa fisi. Anaanza kutamani mka wako. Na ni baba ya kijana. Si mambo mazuri.
Lakini mambo kama hiyo inafanyika kweli?
Inafanyika, hii ni dunia bwana. Inafanyika.
Eh?
Utapata hata kijana labda baba yake akikuja, utapata akienda nyumbani wameanza kukosana na mke wake. Ni ile mambo labda kijana nini baba yake alikuwa anaambia msichana. Mambo mengine hata sisi wazazi, mimi kama baba ninapoenda kutembelea msichana yangu, mimi siwezi enda kulala kwake. Si vizuri. Enda tembea siku moja na umearifu mapema, siku fulani, tarehe fulani ninakuja. Enda onana nao, muongee ile kitu ilikulete, rudi, enda rudi kwako.
Umwambie hiyo siku ni sitalala, nitarudi. Nikupate kama huko mmejitayarisha mko hapa, mimi narudi.
Bas. Bas. Lakini mambo ya kuenda kukaa kwa kijana sasa paka yani umewakatishia mastarehe. Paka watoto wanauliza shosho ataenda siku gani? Kwa sababu sasa hata kama ni TV wewe ndio unataka upeleke mbenye unataka. Hati huko kishagi sisi hatuonagi hii yetu ishikagi hii. Sasa wacheni nione hizo nyimbo. Ni ule mtoto anataka kupeleka kipindi yake ama iko kipindi wanafuatilia.
Inakuwa ni mbaya sana.
Inakuwa ni mbaya. Mambo ingine kucontrol mke wa kijana yako.
Inakuwa ni mbaya sana.
Hati mbona unapigaga ugali jaiva?
Mbaya sana.
Eh? Mbona chai unapigaga kidogo?
Eh.
Eh? Si ungepiga chai mi? Hapana. Weenda nyamaza kwa sababu hapo ni town. Nao ndio wanajua vile wanakaaga. Na mambo wazazi wengine nao kuenda kufuatilia wasichana wao wa ndoa, wenye wako kwa ndoa. Akishafika anaanza kumuuliza, na hii nyumba bwana yako anakununulia kanyama? Bwana yako alikununulia nguo siku ya mwisho siku gani? Sasa hiyo bomu umeenda kuharibu. Umeenda kuharibu. Bwana yako anakuachiaga pesa ya chakula?
Anakuja kwa nyumba saa ngapi?
Anakujaga saa ngapi?
Kuna siku ambaye lala nje.
Eh? Ukimwangalia hivi Eh?
Akasema nini?
Ukimwangalia hivi simu yake unajaribu kuangalia. Ni watu wangapi amesave ndani, ni wanawake ama ni wanaume? Sasa hiyo boma unaanza kuharibu.
Utaharibu ndoa ya msichana yako.
Unaharibu ndoa ya vijana yako.
Utaharibu.
Mambo ya kwenda kuuliza msichana yako, baba yenu kwa wiki anawanunulia nyama siku ngapi? Hiyo si mambo ya kuenda kupeleka. Huyu bwana anawanunuliaga nguo alikununulia za watoto mwezi gani? Hiyo mambo unaenda kuharibu boma ya mke wako, ya nini, ya msichana yako. Enda mahali pale kuwa silent. Hapana taka kutupa maneno. Jifanye wewe ni kama mtu hata uoni chochote. Eh? Na mambo ya kwenda unakaa wiki mzima, wewe si mgonjwa. Hakuna kitu, wewe kazi yako sasa ni kukosoa bibi ya kijana yako. Kama labda ni pasi anapasa pale, unaanza kumwambia, na wewe hiyo nguo vile umepasa hiyo pasi hivyo ipasi hivyo.
Hiyo mstari imepaki kwa longi.
Eh? Hiyo mstari unaweka mbili. Sasa wewe umeenda kuwa huko manager.
Hiyo ni mbaya sana.
Hiyo ni mbaya sana.
Hiyo ni mbaya sana sana sana.
Unataka paka ujue ni siku gani walikula nyama. Eh? Ni siku gani mlinunulia hiyo come here go there. Eh? Na wewe ni mama ulienda kutembea. Eh? Chukua muda wako na watoto wako. Unapofika mahali pale, Jinyenyekeshe, jipanye wewe ni kipofu, hata ukiona ubaya yote unatendeka, funga macho. Wakati atakapokuja nyumbani, muite polepole, mkaishe chini, mrekebishe polepole.
Unamrekebisha polepole.
Bwana wabariki.
Inakuwa ni vizuri sana.
Amen.
Haya yamekuwa tu mawaidha mazuri sana kutoka kwa mchungaji Paul Njoroge Karanja, ambayo hakika yameweza kufikia wengi pale. Hatujasema ni wewe, na kama imekufikia wewe rekebisha tu.
Amen. Amen.
Kwa sababu haya maneno mchungaji ameweza kutoa kwa Biblia. Unajua maneno ya Biblia huwa inakata huku na huku.
Amen. Ni upanga.
Inakata upande wangu, inakata upande wake, inakata upande wako.
Amen. Amen.
Sasa usiseme labda awa mwingine anaweza sema ama nini, ama mchungaji ameambiwa maneno yangu ama nini?
Sisi hakuna mambo ya mtu tunakuja kusema.
Unajua mchungaji alisema hapa siku nyingine alikuwa anaenda kanisa, mchungaji anasema maneno.
Bas, napata ni mimi mwenyewe alikuwa ananiongelea.
Anatoka hapa anasema, ai, huyu mchungaji ama aliambiwa mimi ni mpaka unashindwa hapa.
Na ni vizuri.
Ai.
Ni kama alikuwa amepelekewa ni CID maneno yangu.
Hawa watu wanaongea hii maneno sasa anaanza kuchunguza. Msianze kuchunguza huyu mtangazaji anatoka wapi? Huyu mchungaji anatoka wapi?
Na wacha nikwambie, hakuna kitu kizuri kama mambo inaongewa alafu inarenga wewe. Ikisha renga wewe unakuwa mtu wa kujirekebisha sana.
Naanza kusema jamaa bwana. Endelee tu kutufuatilia. Na inakuwa ni vizuri, utakuwa tu unabarikiwa na mambo kama haya.
Amen.
Hata nawe pia kama uko na swali unaweza kuwasilisha tu kwa kutumia nambari ya simu. Huwa naisema kama kawaida ni 0738281672.
Amen.
Na itakuwa tu inafika ndani ya studio, na wachungaji na watumishi wa Mungu wanapofika mahala hapa huwa tunaona tu ya kwamba wanashughulikia maswali ambayo huwa mmewasilisha.
Amen.
Hata kama ni kurudia, wamekuwa wakirudia.
Amen.
Usishangae kwa nini waliongelea jambo hilo, ni kwa sababu huwa mnasema rudia. Na tuka hapa tukasema watarudia, hata kama ni kesho watarudia.
Amen. Amen.
Na hatarudia.
Amen. Amen.
Kwa sababu tunataka watu wote waweze kuelewa ni nini ambacho kinaendelea na uweze kufaidika.
Amen.
Kama hatujajibu vizuri swali lako, pia uendelee tu kuuliza, itakuwa inarudiliwa tu. Na itakuwa ni vizuri.
Amen. Amen.
Ukumbuke tu kama nao pia unataka siku moja ukaweza kufika kwa studio, labda pia ukakuwa na mjadala, tukaongea na wewe, ukaweza kusalimia watu, ukaweza kuimbia watu, ukaweza kuhubiri.
Amen.
Tumekaribisha.
Amen.
Kwa kutumia nambari tu ambayo tumeweza kupea pale 0738281672, na unatuma tu ujumbe wa kusema kwamba unataka kuimba, unataka kuhubiri, alafu wakati utakuwa unatengwa tu kwako ukaweza kufika na utakuwa tu unabarikiwa.
Amen. Amen.
Mchungaji, kwa leo tukikoma pale.
Nataka kabla tujafunga, nataka tu nisalamie watoto ya dada yangu.
Vizuri sana. Oh, vizuri sana, kwa salamu, kwa salamu.
Wao wanatufuatilia, na juzi nilikuwa na vita nao kidogo. Wakanisemea, we mchungaji, ukienda huko hata utakagi kutusalamia.
Oho. Wanaitwa nani? Wanaitwa nani?
Mmoja anaitwa Wanja akiwa Kamkunji stage ya kwanza, Kamkunji hapa mahali kunaitwa Isiri.
Wanja ako wapi? Kamkunji stage ya kwanza. Wanja. Tutakuwa tuna, umesema ni nani wako?
Wanja ni mtoto ya dada yangu Wambui.
Mtoto ya dada yako.
Amen.
Endelea kutufuatilia tu Wanja ukiwa pale Kamkunji tafadhali, na Mungu atakuwa tu anakubariki.
Wanja.
Ni vizuri sana.
Wanja na dada yake Rudhu.
Rudhu.
Ehe, na dada yangu Rudhu naye anafanya kazi hapa mjini na kampuni ya Paul's Bakery.
Rudhu ako wapi? Vizuri sana, kumbuka kutuletea mkate, utengeneze akupee mkate siku moja.
Na siku moja tukuja naye tukulia hapa. Na dada yangu msichana yake anaitwa Masi. Masi naye anafanya hapa kazi town na kampuni moja. Dada yangu ambaye anaitwa Joki akiwa pande za Mnyaka na kijana yake anaitwa Benjamin. Wote wabarikiwe na Wangui na Koi akiwa Nairobi.
Oh, wanatufuatilia kweli, wanatufuatilia kweli.
Wanatufuatilia, si ndio aliniambia?
Haya maneno wana eh?
Na Koi na Koi akiwa pande za Nairobi mahali kunaitwa Zimmerman na mtoto yake Gashunga. Bwana wabariki sana, wanatufuatilia na wananipigiaga simu, wananiambia tulikuona, tulisikia. So na nyinyi hiyo deni nadhania nimelipa.
Hiyo ni vizuri sana, ni vizuri sana.
Bwana wabariki sana.
Usisahau kusalimia mama.
Na Miri, na Miri ambaye sasa ako Nairobi anasomea kazi ya Wanaitwa nini, majaji. Jaji.
Aha, huyo wa kuamua, wa kuvaa, anavaa kitu ingine kwa kichwa.
Wa kuamua kesi. Yes. Huyo ni mtoto ya dada yangu.
Msininukuu vibaya, si kitu ingine, kuna hiyo ni krauni ya kwa church Katumeka kwa kichwa na konga na nyundo hapa na ikuangi nyundo tena, msininukuu vibaya, kitu kama nyundo.
Ya judge. Bas. Sasa hiyo ndio kazi. Bas.
Umeamua kesi.
Nimeamua kesi ama navunja kalamu. Bas.
Unavunjanga kalamu. Hapo ni vizuri kuwa tu hapo ninauza kalamu akivunja na
Amen. Unauzia unauliza avunje mingi siku hiyo sana.
Kasirika vunja 20.
Amen. Amen, amen.
Usisahau kusalimia mke wako na mama mzazi.
Na mke wangu.
Sitaki vita hapa. Mimi sitaki vita mchungaji, ukitoka hapo ende uchapwe.
Kwanza nasalamia mama yangu anaitwa Miriam Wanja akiwa ya Mumbi, Bwana mbariki, na mke wangu Ana Wangui na kijana wetu Ndongo pamoja na kijana yake Kips.
Nakuwa ni vizuri sana.
Bwana wabariki sana. Amen.
Dada zako uliwasalimia?
Dada wangu niliwasalamia wakati mwingine, nitawasalamia nao wakati mwingine.
Utawasalimia wakati mwingine. Kwa sababu ya wakati wasalimie tu sahi. Kwa sababu ya wakati.
Oh, sasa ni kwa sababu ya wakati nataka kusalamia Nyambura akiwa Kipkaren ambaye huwa anafanya kazi ya kuuza hapa soko hapa mjini Eldoret.
Vizuri sana.
Nataka kusalamia Wambui akiwa Kamkunji stage ya pili. Nataka kusalamia Njoki akiwa mbani za Mnyaka Mwitiridia. Na nataka kusalamia Shiko akiwa pande za Mailini.
Vizuri sana.
Mungu awabariki wote.
Bila kusahau waumini tu wa kanisa lako.
Amen. Na waamini wote wa kanisa la Pentecost Holiness, Bwana wabariki sana.
Pia ni vizuri wajue ya kwamba wakati wanatufuatilia pia waweze kubarikiwa.
Amen. Amen.
Kwa yote tunasema ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kumbuka kwa kutupata tu kutupata vizuri katika mtandao, unaandika jina Dr. LJ Media, utakuwa tu na ukifika pale uweze kusubscribe.
J Media.
Na wakati unaona mambo ambayo yanatendeka pale unaweza kuandika maoni yako.
Amen.
Unaandika maoni yako, your comments zinakuwa ni nzuri sana.
Amen. Your comments.
Write your comments there. Tutakuwa tunazifuatilia tu na zinatuongoza, tunaona ya kwamba unatupata ukiwa wapi.
Amen.
Ukisema unatupata ukiwa Nairobi, ukiwa Mombasa, ukiwa wapi, mahali popote tu, na huwa tunafurahia tu sana na inakuwa ni vizuri sana.
Amen. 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 Amen.
Nilisema unaandika Dr. LJ na Dr.
Media.
unaandika in full, inakuwa ni vizuri sana.
Amen.
Kwa mengi zaidi mchungaji ameweza kupeana nambari yake ya simu. Kama unataka kumuona, kuongea naye moja kwa moja tu, ukitumia nambari yake ya simu utakuwa unampata na itakuwa ni vizuri.
Amen. Amen.
Mchungaji, ukitufanyia ombi, utaweza fanya ombi ama pato uko na jambo lingine?
Sina jambo lingine, na hii mjadala ni ndefu. So nadhania next week tutaendelea nalo.
Tutaendelea.
Tutaendelea nalo kwa sababu naona ni refu, na kama ni mapenzi ya Mungu mahali tumewachia, naona tutaliendeleza ndio tuweze kurekebishana, nirekebishke na wewe urekebishe mahali umeona labda umekosea, ndipo tupate kuishi maisha marefu katika hii dunia ambayo Mungu ametubariki nayo.
Vizuri sana. Vizuri sana. Nami pia nilikuwa nasahau tu pia kusalimia Kamwan. Kuna rafiki yangu tulikuwa tunasoma na yeye, naitwa Kamwan, anatupata akiwa akaunti ya Kakamega na huwa anatufuatilia.
Amen. Come on. Amen.
Nilimweleza jinsi ya kusubscribe akaweza kutufuatilia akiwa akaunti ya Kakamega, anatupata vizuri sana.
Amen. Kakamega keki meka.
Huyo nilisoma naye
Amen. Amen. Ni vizuri, ni vizuri. Nyinyi ambaye huwa mnatufuatilia, Bwana wabariki sana, abariki sana na ampatie muda ya kuweza kutufuatilia.
na anatufuatilia, na nilimwambia aendelee kueleza. Naye ni mwalimu, aeleze walimu wenzake pia kule waweze kutupata vizuri.
Amen.
Kama wako na jambo lolote tu muweze kuwasilisha tu kutumia nambari hiyo, na tutakuwa tunaishughulikia tu na tunaleta wachungaji ambao wako na uzoefu wa mambo kama haya. Bila mchungaji anafika hapa ako na uzoefu wa mambo kama haya.
Amen. Amen. Amen.
Kama kuna tatizo lolote tu unawasilisha na watumishi wa Mungu watakuwa wanashughulikia tu.
Amen. Lilete. Amen.
Kwa hivyo kama wakati unaandika comment zako tunazipata na tunafurahia, tunasema Mungu aendelee kujalia na kubariki familia. Salimia tu familia yako tu hapo. Siku moja tutaweza kuleta kwa studio. Najua wakati watu wanakufuatilia ni rahisi kufika.
Yes. Yeah, ni rahisi kufika sana.
Sema unataka kufanya kitu fulani, inakuwa ni vizuri.
Yes. Yes. Inakuwa ni vizuri.
Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu kutufanyia ombi mchungaji, itakuwa tu ni vizuri.
Amen.
Amen.
Na itakuwa tunabarikiwa.
Baba Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa sababu umetubariki tena kufika mahali hapa. Jehova Baba wa mfalme wa amani, ni mkono wako Baba. Tazama, kuna mambo mengi ambayo tumeongea Jehova Baba, ikiwa tumeenda na kinyume chako Jehova, utusamehe Baba, na ambaye huwa anatutazama kupitia hii studio Jehova Baba, ukawe mwenye kuelekezea baraka zako Jehova. Hakuna mtu ambaye atatusikiliza na atoke vile alivyosikia Jehova. Unaenda kurekebisha ndoa mingi na hata nyumba zetu mingi katika jina lako, ili tuweze kuwa msaada katikati ya watu wako. Katika jina lako safi tunaomba yote tukiamini.
Amen.
Amen, amen. Shalom, shalom.
Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.
Shalom, shalom. Amen. Bye bye.